Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji wa aina gani ambaye anatajwa pengine huenda akajiunga na Yanga?
Yes.
Lakini kabla sijaja kwako Ticha Tigana, hebu tumsikie msemaji wa klabu ya Young Africans anamzungumziaje Mohamed Tshabalala ambaye anatajwa kujiunga na Yanga.
Naam.
Wewe unasemaje Ally Kamwe?
Nchi hii hapa hakuna mwanadamu anaweza akadharau uwezo wa Mohamed Hussein Zimbwe, hayupo, si ndio bana? Hakuna mwanadamu anaweza akadharau uwezo wa Shomari Kapombe. Ni mafullback wa kulia na kushoto bora ambao wamecheza ligi yetu kwenye uwezo mkubwa na kwenye ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa, mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa wa hao watu wawili. Mimi hapa binafsi personally, nje tu ya kuwa Yanga, nikiwa tu mtu wa mpira, mimi ni shabiki mkubwa wa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, na wakubali, yani ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wachezaji wazuri.
Wachezaji wazuri, kamalizia kwamba nafikiri Shomari amemuingiza tu ili kubalance mambo, lakini anayetajwa ni Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe
Shabalala. Naam.
anatajwa kujiunga na Yanga. Nafasi ya Zimbwe ipoje ndani ya kikosi cha Yanga?
Mimi naamini kwamba Zimbwe ni mchezaji mzuri. In case amemalizana na Simba akawa mchezaji wa Yanga, naye atawasaidia kwenye nafasi hiyo.
Yuko free kwa sasa.
Yes, in case.
Hata nafikiri ni msimamizi wake yule Carlos Mastermind alisema hapa wamepokea ofa nyingi sana.
Naam. Yes. Yuko free alisema hivyo, lakini nimesema in case amemalizana, kwa maana kwamba Simba wamekosa interest.
Sawa. In case sawa.
Unajua katika kumgombea mchezaji au mchezaji aliyomaliza mkataba, soko lake la kwanza linakuwa pale alipo.
Ndio.
Yes, ndio ana nafasi. Suppose Simba ameleta approaching na Yanga kaleta approaching au na timu nyingine yoyote. Mwenye nafasi kubwa ni yule ambaye anamiliki mchezaji.
Lakini mkilega mtu anaweza kaja.
Inawezekana hilo, lakini nataka nikwambieje yule yani, katika mazingira ya wachezaji, mimi nimecheza katika msimu na maliza na kuwa najua possibility ya kuhitajika kwenye timu.
Sawa.
Kwa mfano Simba angekuwa mhitaji, wangeshatangulia labda kusema kwamba hatumuhitaji. Kinachozungumzwa sasa hivi ni kwenye mazingira ya kukubaliana naye kuendelea kubaki, lakini tofauti na yule anayekuja kumapproach kwa mara ya kwanza. Hapa ndo tofauti ulipo.
Kwa taarifa nilizosikia za chini ya carpet ni kwamba mzigo ambao Yanga umeuweka ni mkubwa.
Naam.
Ndio maana unaona mpaka sasa kuna mvutano. Mohamed Hussein anayo nafasi ya kucheza Yanga, kwa maana anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Anayo. Cha kwanza, yes, cha kwanza anaingia na hapa nyuma kama anahitajika Mohamed Hussein Yanga, kama anahitajika upande wa Yanga, atakuwa anathibitisha ile dhana ya watu ambao wanaamini kwamba Boka hakuwa sahihi hata kumreplace Lomalisa.
Sawa.
Kwa sababu kama watamtaka Mohamed Hussein, ina maana watamdrop Boka. Maana yake ile dhana, kitu cha kufikirika au nadharia itakuwa inatimia.
Kwani wewe Boka na Mohamed Hussein ukiambiwa chagua wa kwenda naye namba moja nani?
Tafadhali kabla hujamalizia nitakuwa simtendei haki, na simtendei haki kwa sababu labda ni mchezaji mzawa. 10 years ndani ya Simba, amekuja 2014 akitoka Kagera Sugar.
Ndio. Sugar.
Toka hapo hujawahi kumuona nje kwa kushindwa na mtu kwenye position.
Ndio.
All the time amekuwepo, amekuwa ndani ya kikosi. Nafikiri 2016 2017 alikuwa mchezaji bora. Si ndio kwamba MVP ndio wa msimu. Umeona?
Ndio.
Maana yake ni kwamba huyu mchezaji unamuona kwenye level ya national team ni mmoja wa wachezaji wa Kitanzania wazawa wenye talent ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kama anakwenda Young Africans, naiona nafasi yake ya kucheza moja kwa moja.
Nafasi yake ipo moja kwa moja ya kucheza Young Africans. Maneno ya Ticha Tigana Lukinja akisema kuhusiana na Mohamed Hussein almaarufu pia kwa jina la Zimbwe. Sasa hivi viongozi wa klabu ya Simba uelewa wao kwenye mchezo wa mpira inawezekana ukawa ni mdogo. Sio maneno yangu hayo Ticha mimi, hapana.
Ukiona Yanga wameongeza story, ujue tunawajaza. Yanga tushavuka hizo level za sijui kuibiana ibiana. Ukiona Yanga sisi mara nyingi ujue tunawaangaliaga wa jamaa. Ujue sisi tushapima uwezo wao. Uwezo wao ni mdogo sana kwenye football. Na hii ni fact. Uwezo wa viongozi wa Viola ni mdogo mno kwenye football. Wanaweza kuwa na umri mkubwa, lakini capacity ya kurun football business ni ndogo mno.
EFM.
Simba ambako wekundu wa Msimbazi Simba, kuanzia timu ya wanawake kwa maana Simba Queens mpaka timu ya wakubwa bado wanaendelea na fagio la chuma katika kuhakikisha kwamba wanakisafisha kikosi hicho kwa wale wachezaji ambao hawana mlengo ama nia Ya kuendelea kuwatumia katika msimu ujao wa mashindano mbalimbali. Simba asilimia kubwa tunaona kikosi kinafanyiwa mabadiliko ya wachezaji.
Yes.
Kuna athari inaweza kuja kutokea.
Athari inaweza isiwepo na hali kadhalika athari inaweza ikawepo. It depend wale wapya watakaokuja watakwenda na spidi ya kiwango gani cha adaptation, kuzoea mazingira ndani ya Simba na kuipambania Simba. Vice versa ni kwamba hawa watakaokuwa wanatoka, kama wangekaa mwaka unaofuata, mwaka wa pili au season ya pili, wangeweza kutoa kikubwa kwa sababu wana uzoefu au wana uwenyeji ndani ya mazingira ya Simba. Kucheza hivi vilabu viwili vikubwa sio jambo jepesi. Mchezaji mwingine anaweza akatumia muda mrefu asitoe kile alichonacho kwa sababu tu ya mazingira ya ndani na nje ya uwanja. Hiyo ni sehemu moja hapo, lakini nikitumia principle ya usajili ambayo iko wazi sana kwa wale ambao wamejiinvolve na mchezo huu kwa asilimia kubwa, inasema kwamba usajili mzuri wa timu ni ule wa kubakiza asilimia kubwa ya wachezaji ulionao. Sasa kama ndivyo, hiyo ni principle, unaweza ukajiuliza kikosi ambacho kilikuwa kinajengwa kwa wachezaji wengi wenye umri mzuri kinabomolewa kwa kuondolewa wachezaji kadha ambao walikuwa wazuri, hatima yake itakuwaje? Mtu wa pili utakayemleta naye atalazimika atumie muda kujifunza kuanzia mazingira ndio aitumikie timu ipasavyo, na mwisho wa siku utaona kwamba huyu hajafani, achane naye. Kwa hiyo unakwenda wapi wewe? Hapa unaweza ukapiga mark time kwa sababu tu ya kumesa kwa wakati huu wa dirisha la usajili.
Usajili.
Yeah.
Sawa. Kamati ya usajili
Naam.
inahusika vipi kubeba mzigo wa lawama pindi ambapo inapotokea hali kama hii, na kamati ya mashindano pia inahusika vipi kubeba mzigo wa lawama timu inapokuwa haifanyi vizuri kwenye mashindano?
Yes, hapo kwanza ukiangalia hizi kamati mbili.
Yeah.
Kamati ya usajili inahusika na usajili wa timu hususan kabla ya msimu kuanza.
Kwanza.
Yes, lakini kamati ya mashindano ina wajibu ya kuendea mashindano baada ya kuwa timu imefanya usajili. Kwa hiyo mipaka ya kamati ya usajili iko wazi kwamba baada ya usajili, yes, jukumu lao mama linakuwa limeisha.
Sawa. Inakuwa limeshakwisha.
Yes, kamati ya mashindano tunaendeje mashindano husika mbele yetu? Kwa mfano kwenye ligi kuu unazungumza mechi 30. Yes, tunaziendeje mechi 30? 5 za Confederation, kwa maana tunasema Federation upande wa labda CRDB. Lakini pia kuna michuano ya kimataifa utatokea kwenye nafasi ipi? Kwa mfano Simba. Yes, Simba katika nafasi ambayo amecheza, manake alikuwa na michezo 12 ya mechi za kimataifa, 6 kwenye makundi, robo finali michezo miwili, nusu finali michezo miwili, inakuwa 10 na finali michezo miwili.
Ndio.
Maana yake kamati ya mashindano ndio inakuwa na jukumu mama ya kuhakikisha pale nini kinafanyika au wanaendeje michuano hii.
Kwa hiyo mashindano, timu inapofeli, kamati ya mashindano haikosi kubeba mzigo wa lawama
Kila moja ana sababu yake, ana ripoti yake ya kuandika.
ya kuandika.
Sasa kama ripoti ya kamati ya mashindano tulifelishwa na ya usajili kwamba quality of players haikuwa ya kiushindani, na maana hapa jukumu linakwenda.
Na kamati ya usajili. Na mwanzoni hizi kamati zinaweza zikafanya kwenye kazi kwenye mlengo mmoja,
Lazima ni kitu kizuri sana kufanya kazi kwa pamoja.
mnakuwa mnasaidiana.
Maana yake yes. Mimi ninakwambia habari moja ambayo waliosindikiza Simba kule Morocco.
Ndio. Sawa.
Yes, mchezo wa kwanza ambao ulikuwa juu ya Simba, kwa maana wanafungwa bao 2, kuna mtu kiongozi wa juu alinyanyuka na kusema kwa mfano tungekuwa na wachezaji kama hawa, akionesha kwenye upande wa Berkane hususan akina Kamara wale, basi tungekuwa yes, game ingekuwa ya kwetu sana.
Ndio. Kama hao. Hii game wangeimaliza.
Maana yake hapa
Anailaumu kamati ya usajili sasa. Sasa wakati rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji wa Simba, maanake vyeo vyote hivi ni vya kwake, Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo, akitoa speech yake jana kupitia ukurasa wake rasmi.
naam.
Sasa leo naona kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka na gumzo la tayari kamati ya usajili imeshaundwa ikiongozwa na mwenyewe Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti, lakini pia nimeona Geoffrey Nyange Kaburu, Saidi Tuli, Salim Abdallah almaarufu kwa jina la Try Again. Hawa watu wanne ndio wanaotajwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanaunda kamati ya usajili ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Ina nguvu gani kamati ya usajili? Kabla sijaja kuzungumzia hawa ambao inayosemekana kwamba ndio wapo kwa sasa.
Kamati ya usajili inasoma, ina nguvu, inasoma dira ya timu kwa katika msimu ujao.
Ina nguvu? Yaani nataka kujua akili zao zinatakiwa zifanyeje kazi.
Kwa sababu kamati ya usajili inaweza ikifanya usajili nje ya mapendekezo ya kocha.
Na ndio maana hapo swali langu mimi lilikuwa kwamba technical staff aingie kwenye kamati, watapewa maagizo kutoka huko, watasimamia mapendekezo kutoka kwenye technical staff. Umenelewa kwenye mfumo wa kufanya kazi kwamba mapendekezo hiyo ni kamati ya usajili, lakini mapendekezo ya kiufundi yatatoka kwenye yatatoka kwenye benchi la ufundi, aina ya wachezaji ambao mwalimu anawataka.
Ndio. Fundi sawa. Okay.
Yes, alafu hao watakuja kwenye kutimiza wajibu wao. Na nimeona Saidi Tuli ni mtu ambaye anaweza kuingia moja kwa moja kwenye ufundi. Yes, kwa maana ya kuingia kwenye ufundi pia.
Ikiwa kama ndio hivyo. Kwa hiyo nimepokea ujumbe hapa kutoka kwa Try Again.
Yes, kwa maana naam.
Malizia alafu nitakuja kukwambia.
Kwa maana mtu ambaye anaweza kulink kwenye eneo hilo, lakini pia behind hapo pana watu wa vyanzo vya fedha.
Ndio.
Umesha point mchezaji, nani ana finalize deal yake. Nimeona hapo kuna sura nyingi ambazo zimesimama kwenye eneo hilo zaidi.
Sawa. Salimu Abdallah Try Again anasema hapana, hiyo si kamati ya kweli na hakuna kamati iliyoundwa kama hiyo, na wala mimi sipo kwenye kamati ya usajili.
Amekukana.
Kanikana au kakanusha taarifa. Maana mimi nimesema taarifa. Kakanusha taarifa kwamba hii sio kamati ya kweli na wala hayupo kwenye kamati ya kweli ya usajili ya Simba ya sasa inayotajwa kuundwa na mwekezaji huyo wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kwa jina la Mo. Yeye ni bado mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba tu, hana kamati yoyote kwa sasa.
Yuko sahihi.
Ameikanusha taarifa hiyo kwa maana kwamba kumbe hakuna. Sasa hii ni ni nini, watu wanapigishana shoti ama nini? Kwa sababu ile kamati haijatajwa kuvunja ya sasa ambayo iliokuwepo haikutajwa kuvunjwa.
Naam.
Sasa wanapotajwa watu wengine, maanake kama unataka kuleta tena tafrani nyingine. Sasa wewe mtu ujue unakuja kwenye chakula changu maanake nini? Hii inawezekana ikawa ni kama shoti vile.
Inawezekana ndani yao wao wenyewe, yes, au kuna ujumbe wana address zaidi kwamba wale waliokuwepo awali maybe hawafai.
Hawafai.
Inawezekana hivyo.
Kwa maana hawa ndio wanafaa.
Ni mitizamo ya mtu ambao alianzisha hiyo hoja.
Ndio maana nasema hizi inawezekana zikawa ni shoti hizi.
Yeah.
Sawa bwana. Sasa tukiwa huko